Nasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na makutano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Verse 12. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, kanisa. Are we tired?
Je, tumechoka?
Are we tired?
Tumechoka?
Okay, I have a very few minutes remaining.
Ninazo dakika chache ambazo zimesalia,
And we are being told in this book of Colossians chapter number 3
na tunaambiwa katika kitabu hiki cha Wakolosai 3
that when we do the will of God,
ya kwamba tunapofanya mapenzi ya Mungu
there are some things that we have to get rid of.
kunavyo vitu ambavyo tunapaswa kuviacha.
Meaning there are the things that you are doing in the past.
Kumaanisha kuna mambo ambayo ulikuwa unatenda hapo zamani
Before you received Christ,
kabla umpokee Yesu,
before you received Christ Jesus,
kabla umpokee Kristo Yesu,
there are some things you are doing.
kunavyo mambo ambayo ulikuwa unayafanya.
There are some things that you are doing while you were in the world.
Kunavyo mambo ambayo ulikuwa unafanya wakati ulikuwa katika ulimwengu.
But when you came into the family of God
Lakini wakati ulipoingia katika familia ya Mungu
and you submitted yourself to Him
na ukajitiisha chini yake
and accepted to do His will,
na ukakubali kufanya mapenzi yake,
that there are some things that you're supposed to get rid of.
ni kwamba kunayo mambo ambayo unafaa kuachana nayo.
Anger, rage.
Hasira,
It is in verse 8 that these things you must get rid of it. Anger, rage, malice, slander, and filthy language from your lips.
unafaa kuachana na hasira na ghadhabu na uovu na makutano na matusi vinywani mwenu.
Yes, these are the things you are supposed to get rid of.
Haya ndiyo mambo unafaa kuachana nayo.
They are the things that we have been told here.
Ni mambo ambayo tumeambiwa hapa,
But we know that while we were in the world,
na tunajua kwamba wakati tulikuwa kule kwa ulimwengu
there are so many things that we have been doing as the people of the world.
kuna mambo mengi sana tulikuwa tunafanya kama watu wa ulimwengu,
But we are being told that we have to get rid of them.
na tunaambiwa kwamba tunafaa kuachana nayo, ya kwamba hasira, ghadhabu.
That anger, that rage. We have some people
Tunao baadhi ya watu
huwa anasema ya kwamba akikuwa na hasira tumbo inamuuma. Tumbo inamuuma mpaka analala chini kwa sababu ya hasira. Imagine the kind of anger.
kuanzia ile kiwango cha hasira.
Look at the kind of anger.
Angalia kiwango cha hasira
Until you get the ulcers.
hadi unapata vidonda vya tumbo.
Yes, because of anger, you get the ulcers.
Kwa sababu ya hasira unapata vidonda vya tumbo.
But now the Lord is telling us that
Lakini sasa Bwana anatuambia
we have to get rid of the past.
kwamba tunapaswa kuachana na ile mambo ya kale.
That we have to get rid of the past.
Tunafaa kuachana na yale ya kale.
That the slander. Vitina. I think vitina.
Vitina.
You have to get rid of the slander.
Unafaa kuachana na vitina.
We have some people who are good,
Tunao baadhi ya watu ambao ni wema sana.
running with words from one place to another place.
Wao ni bora kukimbia na maneno toka sehemu moja hadi nyingine.
Their feet is very light
Miguu yao ni nyepesi sana
to run with the words to every place
kukimbia na maneno kila mahali
and talking about the presence in the house of God
na kuzungumzia kuhusiana na wapendwa katika nyumba ya Bwana
and destroying the unity of God in the church
na kuharibu umoja wa Mungu katika kanisa
and destroying the unity of the family of God.
na kuharibu umoja wa familia ya Mungu.
But the Lord is telling us that
Lakini Bwana anatuambia ya kwamba
we have to rid of them.
Tunafaa kuachana nayo.
And filthy language from your lips.
Maneno machafu kutoka kwa vinywa vyenu.
You cannot speak out as the people of the world.
Huwezi zungumza kufanana na wale watu wa ulimwengu
When they do not gauge what they are speaking.
wakati wao hawapimi maneno wanayoyanena.
For you, you have to be different.
Kwako wewe unafaa kuwa tofauti.
You don't have to speak like the people of the world.
Haufai kunena kama watu wa ulimwengu.
Filthy words from your lips.
Maneno machafu kutoka kwa kinywa chako.
And have put on the new self,
Unafaa uvalie utu upya
which is being renewed in knowledge in the image of its creator.
ambao ukivaa utu upya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
That you have to put on the new self.
Ya kwamba unafaa kuvalia utu upya.
Because you are born again, you have become a new creature.
Kwa sababu umeokoka, umefanyika kiumbe kipya.
And therefore you have to put on a new being.
Kwa hivyo unafaa kuvalia utu upya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Biblia inatuambia kwamba lazima utu wa kale tuiache. Kwa maana wewe vile ulimpokea Yesu Kristo umefanyika kiumbe kipya. Na tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Wakolosai ya kwamba lazima ukue katika umbo la yule ambaye alikuumba, ama ukue katika umbo la muumbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. And we know the image of God.
Na tunajua umbo la Mungu.
You have to reflect the image of your creator.
Unafaa kufanana na umbo la muumbaji wako.
And what is the image of God?
Na umbo la Mungu ni upi?
What is the image of God?
Umbo la Mungu ni ipi?
The image of God is that God is holy.
Umbo la Mungu ni kwamba Mungu ni mtakatifu.
His image, that he is righteous.
Umbo lake, yeye ni mwenye haki.
His image, that he is forgiving.
Umbo lake, yeye ni wa kusamehe.
His image is that he is persevering.
Umbo lake, yeye ni wa kuvumilia.
That is the image of God.
Hiyo ndio umbo la Mungu.
And therefore we have to put on the image of our Creator.
Kwa hivyo tunafaa kuvalia umbo la muumbaji wetu
When we have become a new being.
wakati tumefanyika umbo mtu mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when we put on the new being
Tunapovalia utu upya kwa sababu ya umbo la Mungu,
of the image of God, we will see what will happen in Revelation.
tutaona kile kitakachofanyika katika Ufunuo.
In Revelation 19,
Ufunuo 19,
the book of Revelation, chapter number 19,
kitabu cha Ufunuo mlango wa 19.
Revelation 19.
Ufunuo 19,
I will read from verse, I will read 7 and 8.
nitasoma 7 na 8.
Revelation 19.
Ufunuo wa Yohana 19.
Let me read from verse 5, but my main verse is verse 8.
Wacha nisome kuanzia mstari wa 5, lakini mstari wangu mkuu ni mstari wa 8.
Then a voice came from the throne saying, "Praise our God, all you his servants, you who fear him, both small and great." Then I heard what sounded like a great multitude, like a roar of rushing waters, and like loud peals of thunder, shouting, "Hallelujah, for our Lord God Almighty reigns. Let us rejoice and be glad and give him glory. For the wedding of the Lamb has come, and his bride has made herself ready. Fine linen, bright and clean, was given her to wear." Fine linen stands for the righteous acts of the saints.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, nyinyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, Na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our blessed bishop was speaking about
Naibu wetu Askofu Mbarikiwa alikuwa anazungumzia kuhusiana
in the few minutes here, in the past few minutes here,
dakika chache zilizopita hapa kuhusiana na vazi,
about the garment, about the garment of the Lord.
kuhusiana na vazi la Bwana,
That the day had come,
na kwamba hiyo siku imefika,
that the day had come, and the wedding of the Lamb has come.
na kwamba siku imefika na harusi ya mwanakondoo imekuja,
The wedding of the Lamb has come.
na harusi ya mwanakondoo imekuja,
And his bride has made herself ready.
na bi harusi wake amejiweka tayari.
Who is the Lamb of God? The wedding Lamb of God.
Harusi ya mwanakondoo wa Mungu,
The wedding Lamb of God.
harusi ya mwanakondoo wa Mungu.
We know that Jesus Christ,
Tunajua kwamba Yesu Kristo
he is the one who is coming to take the church.
yeye ndiye ambaye anakuja kulichukua kanisa,
And when he comes to take the church,
na anapokuja kulichukua kanisa
he expects that the church
anatarajia kwamba kanisa
has made herself ready.
limejiweka tayari.
The church is being called her.
Kanisa linaitwa yeye
She is the church.
ni kanisa.
You are the church.
Wewe ndiye kanisa
And you have made yourself ready.
na umejiweka tayari,
And the Lamb of God
na mwana kondoo wa Mungu
is coming to marry you into the kingdom of God.
anakuja kukuoa kwenda katika ufalme wa Mungu.
And for him to marry you,
Na kwake yeye kukuoa wewe,
you have to get rid of what we have looked in Colossians.
unafaa kuachana na yale ambayo tuliwaangazia katika kitabu cha Wakolosai,
That he is only coming to marry the holy church.
ya kwamba anakuja tu kulioa kanisa takatifu,
Just like in the normal weddings,
kama vile tu harusi za kawaida,
that we see the bride,
ya kwamba tunaona bi harusi
she has put on the white garment.
amevalia vazi jeupe
It is sparkling.
inang'ara,
And now the groom is coming to take the bride.
na sasa bwana harusi anakuja kuchukua bi harusi.
This bride has to be different from the rest of the people.
Kwa hivyo huyu bi harusi anafaa kuwa tofauti kutoka miongoni mwa watu wengine.
And how will she be different from the rest of the people?
Na atakuwaje tofauti kutoka kwa watu wengine?
She only has to be different because she has put on a different garment.
Atakuwa tu tofauti ni kwa sababu atakuwa amevalia vazi tofauti na wengine.
And this garment, in verse 8, I mean in verse 7, we are being told that,
Na hili vazi katika mstari wa 7 tulikuwa tunaambiwa ya kwamba
I mean in verse 8, that the bride was putting on a fine linen,
katika mstari wa 8 ya kwamba bi harusi amepewa kitani safi
bright and clean,
nzuri ing'arayo,
was given to wear.
alipewa kuvaa.
And then we are being told that fine linen stands for the righteous acts of the saints.
Na hapo tunaambiwa kwamba kitani safi inasimamia matendo ya haki ya watakatifu,
Yes, the righteous acts.
matendo ya haki,
What you are doing on this earth,
kila ambacho unakifanya katika dunia,
the will of God that you are doing on this earth,
mapenzi ya Mungu unayoyafanya katika ulimwengu huu,
those are the righteous acts of the saints.
hayo ndio matendo ya haki ya wateule.
When you are helping the needy,
Wakati unawasaidia wanaohitaji,
when you are evangelizing Christ,
wakati unaofanyia uinjilisti Kristo,
when you are here praying to God and praying for people,
wakati uko hapo ukiomba kwa Mungu, ukiombea watu,
you are praying for those who have not come to the house of God.
unaombea wale ambao hawajaingia katika nyumba ya Bwana,
And you are walking and evangelizing Christ on the road.
na unatembea ukifanya uinjilisti kwa Bwana kule barabarani,
You are doing the will of God.
unafanya mapenzi ya Mungu,
You are doing the righteous acts of the Lord.
unafanya matendo ya haki ya Mungu.
And when you will be justified before the Lord,
Wakati unahesabu haki kwa Bwana,
when you will be justified before the Lord,
wakati utahesabiwa haki mbele za Bwana, utapewa vazi,
you will be given a garment. You will be given a garment.
utapewa vazi.
And this garment are your righteous acts.
Na hili vazi ni matendo yako ya haki.
Yes, hatuzungumzii hizi nguo tunavaa.
Hatuzungumzia kwamba ni hizi nguo ambazo tunavaa hapa ndio itasema ya kwamba utaenda mbinguni. Hata jeshi la wokovu wanavaa white kama hii kitambaa. Kama hii kitambaa sasa, yaani kila kitu ni white. Mawazo ni white, kila kitu ni white. Na unajua binadamu kila wakati huwa anakuwa na mawazo mzuri akifanya kitu. Unajua wakitengeneza hiyo nguo walijua ya kwamba inaashiria kitu fulani, si ndio? Walijua ya kwamba inaashiria utakatifu. Lakini wewe kama Mkristo unaishi kulingana na huo utakatifu wa hiyo vazi ambalo unataka tulione. It is just like us also, as they put on their white clothes, imeandikwa SS. We also put on the what? The long clothes to cover our bodies.
Ni sawia tu na sisi, wakati wao wanavalia mavazi meupe, sisi tunavalia nguo ndefu ili kufunika uchi wetu.
But are we only covering our physical appearance?
Lakini je, tunafunika tu umbo letu la nje?
Are we only covering our physical appearance?
Je, tunafunika tu umbo letu la nje?
That whatever is seen outside our bodies
Na kwamba chochote kinachoonekana nje ya mwili wetu
must have come from inside.
lazima kiwe kimetoka ndani,
Uliamua ndani ya moyo wako ya kwamba hii utaacha ndio ikajitokeza kwa upande wa nje. Because a heart is full of things.
kwa sababu moyo umejawa na mambo mengi.
But now the lamb, I mean the bride of Christ was given a fine linen.
Lakini sasa bi harusi alipewa vazi safi,
A fine linen to wear.
vazi safi la kuvalia,
A fine linen to put on.
kitani safi ya kuvalia.
Bwana Yesu asifiwe. And for you to attain or to be given that fine linen to put on,
Kwako wewe kupewa ile vazi safi kuvalia,
you must have done the will of God.
lazima uwe umefanya mapenzi ya Mungu.
You must have totally done the will of God.
Lazima uwe umefanya kikamilifu mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba kuna mtu anaelewa kila ambacho tunaongea hapa. And now I also want to look at in the same doing the will of God.
Na sasa pia nataka kuangazia katika kutenda hayo mapenzi ya Mungu,
That to do the will of God, there must be love.
na kwamba kufanya mapenzi ya Mungu lazima kuwepo na upendo.
There is no will of God minus love.
Hakuna mapenzi ya Mungu isipokuwepo na upendo.
Hallelujah. Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love is part of the will of God.
Upendo ni sehemu ya mapenzi ya Mungu.
Let's look at the book of John.
Wacha tuangalie kitabu cha Yohana.
The book of John.
Kitabu cha Yohana.
John 13.
Yohana 13.
The book of John, chapter number 13.
Kitabu cha Yohana mlango wa 13.
From verse 34, I read verse 34 5.
Kuanzia mstari wa 34 nitasoma hadi 35.
And in verse 33, it begins by saying, my children. Now, in verse 34, it says, a new command I give to you, love one another as I have loved you, so you must love one another. By this, all men will know you are my disciples if you love one another.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at what the disciples have been told.
Tazama kila ambacho wanafunzi wanaambiwa,
That as I have loved you,
na kwamba nimewapenda nyinyi,
you have to love one another.
inawapasa mupendane ninyi kwa nyinyi.
You have to love one another.
Inawapasa mupendane ninyi kwa nyinyi.
That the family of God,
Ya kwamba familia ya Mungu,
what binds the family of God together
kile kinachowaweka watu wa familia ya Mungu pamoja Ni upendo.
is love. How will they know that you are the children of God?
Watajuaje ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu?
How will they know that you are the family of God?
Watajuaje ya kwamba nyinyi ni familia ya Mungu
If you don't love one another.
ikiwa hampendani nyinyi kwa nyinyi?
Bwana Yesu asifiwe. Love is the biggest recipe.
Upendo ndio kiungo kikubwa sana,
It is the biggest recipe in the family of God.
ni kiungo kikubwa katika familia ya Mungu.
Matthew chapter number 22.
Mathayo 22,
Matthew 22. Just quickly, as I wind up. Matthew 22.
Mathayo 22,
From verse 37. I will read from verse 37.
nitasoma mstari wa 37.
From verse 37, Jesus replied, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments.
Biblia inasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote ya manabii.
Bwana Yesu asifiwe. These are the things that we learn every day.
Haya ni mambo ambayo tunajifunza kila siku.
These are the things that we come across every day, or we speak about them every day.
Haya ni mambo ambayo tunayanenea katika kila siku,
And you may be used to it.
na kwamba unafaa uzoee,
And you may be just used to it.
na yanafaa uwe umeyazoea,
But you don't know the gravity
lakini haujui uzito
that God put in these words.
na kwamba Bwana aliweka katika haya maneno.
He says that
Anasema ya kwamba,
love your God. And I think we spoke about it earlier. Love the Lord your God
anasema mpende Bwana Mungu wako
with all your heart,
kwa moyo wako wote
with all your soul,
na kwa roho yako yote
and with all your mind.
na kwa akili zako zote.
Why did God say that?
Mbona Mungu alisema hivyo?
Why did he put it at the first commandment?
Mbona akaiweka kama amri ya kwanza?
And he said that it is the greatest commandment,
Na anasema hiyo ndio amri kuu sana,
that you'll have to love your God
ya kwamba unapaswa kumpenda Mungu wako
with all your heart,
na moyo wako wote
with all your soul, with all your mind.
na roho yako yote na akili zako zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko na upungufu wa kupenda. We have a limitation to love.
Tunao upungufu wa kupenda,
And especially when it comes to loving God.
haswa sana inapokuja upande wa kupenda Mungu.
When you put money here and you put God here,
Unapoweka pesa hapo na uweke Mungu hapa,
or doing the will of God there,
ama kufanya mapenzi ya Mungu pale, utachagua pesa.
you will choose the money. Most of the time, we don't love God with all our heart.
Mara nyingi hatumpendi Mungu na moyo wetu wote,
And it is because of the sins in us
na ni kwa sababu ya dhambi zilizo ndani mwetu,
that our heart is conflicting every now and then.
na kwamba moyo wetu unapigana kila mara, kila dakika.
But the Lord is telling us, let us love him.
Lakini Bwana anatuambia
It is a command.
ya kwamba wacha tumpende yeye. Ni amri.
Sijui kama mnaelewa command ni nini.
Sijui mnaelewa amri ni nini.
I don't know if you understand the word command.
Sijui kama mnaelewa neno amri.
Ni amri ikitolewa imetolewa. Ni kama Ruto akisema amke, yeye rais wa Kenya aseme leo ni curfew. Kila mtu kwa nyumba, you have to be in the house.
Ni lazima uwe katika nyumba.
It is a command. He is not begging you.
Ni amri, hakuombi.
He is not begging you to love him.
Hakusii ya kwamba Umpende yeye,
But he is commanding you to love him.
lakini anakuamrisha umpende yeye,
And not just to love him, but to love him with all your heart,
na si kumpenda tu, lakini kumpenda na moyo wako wote
with all your soul, with all your mind.
na roho yako yote na akili zako zote,
Because you are his creation.
kwa sababu wewe ni uumbaji wake.
He has authority.
Anao mamlaka, anazo nguvu juu ya maisha yako,
He has power over your life. And he can do whatever he wishes with your life
na anaweza fanya chochote anachokipenda katika maisha yako
if you don't obey his commands.
ikiwa hautatii amri zake.
And this command, imagine you are being commanded to love God.
Na hizi amri wazio unaamriwa kumtii Mungu,
Something you are supposed to do it willingly.
kitu ambacho unapaswa kufanya kihiari.
And he also says,
Na pia anasema
this is the first and greatest commandment.
hii ni amri ya kwanza na ni ya kuu sana.
In 39 he says, and the second is like it.
39 anasema na ya pili yafanana nayo,
Love your neighbor.
mpende jirani yako, mpende jirani yako
Love your neighbor as yourself.
kama nafsi yako.
Love your neighbor
Mpende jirani yako
as you love yourself.
unavyojipenda wewe mwenyewe.
How many of you are capable of loving your neighbor?
Ni wangapi wanaweza kuwapenda jirani zao?
How many of you are capable of loving your neighbor?
Ni wangapi wanao uwezo wa kuwapenda jirani zao?
And the word is telling us that this one is after, it's just the same like loving God.
Neno linatuambia kwamba hii ni baada tu ni kama ile ya kusema upende Mungu.
God has given you a neighbor.
Mungu amekupa jirani.
God has given you a neighbor that you can see with your eyes.
Mungu amekupa jirani ambaye unaweza muona na macho.
And he is telling you to love him or her.
Na anakuambia kwamba ukiweza kumpenda yeye wa kike au wa kiume.
And through that, he will know if you will love the invisible God in heaven.
Na kupitia hivyo atajua kama utaweza kumpenda Mungu asiyeonekana.
If you cannot love your neighbor that you see with your eyes,
Ikiwa hutampenda jirani unayemuona na macho,
the one that you are talking to every day,
yule ambaye unazungumza naye kila siku,
you cannot love him.
hauwezi kumpenda yeye.
How will you love God in heaven that you have never seen with your own eyes?
Utampenda aje Mungu wa mbinguni ambaye hujai muona na macho?
Love.
Upendo.
Love is the greatest commandment that we have been given in the Bible.
Upendo ni tendo kuu ambayo tumepewa na Mungu katika Biblia.
And it is also a part of doing the will of God.
Na pia ni sehemu ya kufanya mapenzi ya Mungu.
It is a part of doing the will of God.
Ni sehemu ya kutenda mapenzi ya Mungu.
Loving God, loving your neighbor, and also loving one another.
Kumpenda Mungu, kumpenda jirani yako, na pia kupenda mmoja na wengine.
That how will the enemy know?
Ya kwamba adui atajua aje?
Or the enemy will know that you don't love me because you don't love yourselves.
Ama adui atajua kwamba haunipendi kwa sababu haujipendi wewe mwenyewe.
The book of 1 John.
Kitabu cha Waraka wa Yohana wa kwanza.
1 John.
Waraka wa Yohana wa kwanza.
I'm reading that last scripture on love. 1 John chapter number 4.
Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4.
1 John 4.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4.
I will read verse 7 and 8.
Nitasoma mstari wa 7 na wa 8.
Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, because God is love.
Wapenzi, wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, that scripture is summing us up about the love that God is telling us.
Hiyo mstari inajumuisha kuhusiana na upendo ambao Bwana anatuambia.
We are being told that let us love one another.
Tunaambiwa kwamba wacha tupendane.
Let us love one another.
Wacha tupendane sisi kwa sisi,
For love comes from God.
kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu.
Everyone who loves has been born of God and knows God.
Na kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu.
Everyone who loves has been born of God.
Kila mtu anayependa amezaliwa na Mungu.
Whoever does not love does not know God.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu,
Because God is love.
kwa sababu Mungu ni upendo.
Salimia jirani.